Niuweza TV.
Kuna nini magazetini?
Hujambo, natumaini mzima wa buheri wa afya. Karibu Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2021. Tuweze kutazamia habari mbalimbali za magazeti hapa nchini Tanzania. Jina langu naitwa Shango Asman na hii ni Uweza TV. Usahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari kwa wakati. Kwa siku ya leo tukianza kutazamia gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni kilio cha demokrasia, maaskofu Katoliki wamueleza Samia wakitaka utawala wa haki, walalamika utozaji wa kodi TRA, yeye awatangazia mikakati yake. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Samia, tuna wagonjwa wa korona nchini, aeleza alichokiona hospitalini, madaktari wataka hatua zaidi. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Ujumbe wa mwisho wa Karugendo kwa Samia, habari kamili katika ukurasa nambari 2. Siri nyuma ya muziki wa hip hop na uongozi wake, habari kamili katika ukurasa nambari 3. Bandari yazindua kituo kipya kuongeza ufanisi, habari katika ukurasa nambari 2. Koti kuu ilivyopindua hukumu ya kina Mbowe shilingi milioni 350, habari kamili katika ukurasa nambari 3. Zahanati yafungwa baada ya muuguzi kupata ujauzito na kubaki mmoja, habari kamili katika ukurasa nambari 2. Lissu afichua simu aliyompigia Samia, majibu aliyopewa. Ukitaka kupata habari kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Zamia katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, habari iliyopewa kipaumbele, Rais Samia atoa tahadhari uwepo wa korona, ataka Watanzania kuchukua tahadhari na kujikinga. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Jenista afichua safari yake ya uongozi wa siasa, habari kamili katika ukurasa nambari 4. Simulizi ya mama mjane aliyekatwa utumbo kuokoa maisha ya mwanae, habari kamili katika ukurasa nambari 4. Wananchi wafuate ushauri unaotolewa na wataalamu wa afya, habari kamili katika ukurasa nambari 7. Mbunge aeleza namna bajeti alivyowagusa wananchi wote, habari kamili katika ukurasa nambari 7. Zamia katika upande wa gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele, corona namba 3 yatua Bongo, Rais Samia asema tayari kuna wagonjwa nchini. Ombi lake kwa viongozi wa dini ni kuhubiri umuhimu wa kuchukua tahadhari, asema kila njia inayoweza kusaidia kupunguza maambukizi ni vema ikatumika. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Haya hapa maombi ya TIC kwa Rais Samia, habari kamili katika ukurasa nambari 4. Mpango mkakati wa trilioni 47 sekta ya afya wazinduliwa, habari kamili katika ukurasa nambari 3 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Wakurugenzi Bevco wafuatiwa shitaka kutakatisha fedha. Utakupata habari kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Jamvi la Habari. Kina Mbowe washinda rufaa mahakama kuu, habari katika ukurasa nambari 4 katika gazeti la Jamvi la Habari. Zamia upande wa gazeti la Nipashe, habari iliyopewa kipaumbele, corona 3 ipo nchini, Rais Samia aomba viongozi wa dini, habari kamili katika ukurasa nambari 2. Ndugai aonya stahiki za Lissu, habari kamili katika ukurasa nambari 3. Mahakama Kuu ilivyotengua hukumu vigogo Chadema, habari kamili katika ukurasa nambari 7. Siku 100 Ikulu, Samia apeleka kicheko sekta mama ya elimu, habari kamili katika ukurasa nambari 4. Mbaroni tuhuma kuua shangazi Kopanga. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Tuzamie katika upande wa michezo katika gazeti la Champions, Yanga yatekeleza bilioni 1.1 kwa nyota 7. Simba yatua rasmi kwa Makusu, kocha Vita athibitisha Makusu mwenyewe afunguka haya. Yanga mzigoni zidi ya biashara, wazazi wampeleka Kibu Yanga. Moses Phiri njiani kuja kukiwasha Simba, amalizana na Zanaco, sasa Simba mtaikoma. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. Zamia katika gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2021. Kama vipi njooni huku tarehe 3, Yakubu aipeleka Yanga fainali, Nabii avunja rekodi. Show ya kibabe Azam vs Simba, Leo hii Chama Luis wana jambo lao hao Azam balaa zito. Perez afunguka ishu ya Ramos. Sikilizeni hii, yule Enzo Zidane ana miaka 26. Ikiwa ni tamati kwa siku ya leo kupitia Niuweza Online TV. Si kabisa usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Nilikuwa nakusomea magazeti kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Shango Asman kutokea Arusha, nikutakie asubuhi njema.
Niuweza TV.